Kitendo tulichokifanya kimezaa matunda. Pasta, nina mimba yako.
Unasemaje?
Ndiyo, nina mimba na ni ya kwako Pasta.
Oh, haleluya! Bwana ametenda miujiza. Nilikwambia siku za hivi karibuni unakwenda kushika mimba baada ya kuhangaika kwa muda wa miaka mingi. Labda nikutoe wasiwasi mama, hili ni jambo la kiroho, jambo la baraka, hivyo haliwezi kuivunja ndoa yako, haliwezi kabisa, bali litaiunganisha ndoa yako na kuiheshimisha. Oh, haleluya, haleluya! Bwana ametenda.
Pasta, haujui mume wangu amefura kama mboga aliyejeruhiwa. Inakuwaje unaichukulia kirahisi rahisi?
Usiogope mama, ninajua kabisa mume wako hajui kazi ya Roho Mtakatifu katika ndoa za watu. Sasa nikuombe kitu kimoja, urudi nyumbani. Mimi kuna sehemu ninapita mara moja kumwombea mgonjwa, nikimaliza nitapita kwenu ili niwaeleweshe wewe pamoja na mume wako kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya ndoa.
Sawa Pasta, nakuomba usichelewe, mume wangu ataniua.
Sawa, nitajitahidi kuwahi. Uende na amani ya Bwana.
Amina Pasta.
Sawa.
Hata hivyo nilikuwa sina hata wa kusingiziwa. Hatimaye naenda kuwa baba.
Anachukua wake wa watu, anaita huduma ya upendo. Mchungaji wa kivuli, taa ya uongo, anaongoza kondoo kwenye shimoni, anaiba, anauza ndoto, anacheka
Mke wangu, nimechoka sana sana.
Pole sana mme wangu. Hata hivyo ibada ya leo ilikuwa ndefu.
Mke wangu, huu uchovu nahisi ni kwa sababu nilikuwa na siku nyingi siendi kwenye nyumba ya ibada.
Hapana mme wangu, mbona taratibu ziko vile vile tu, hakijabadilika kitu chochote.
Mimi ndio nikupeleka kanisani, lakini leo nimeonekana mgeni. Da, hii dunia ilikuwa inanipeleka vibaya. Mke wangu, yaani humo najisikia njaa kweli kweli.
Mme wangu, hata usijali, nipe dakika chache tu, chakula kitakuwa tayari.
Nakukubali mama la mama. Safi sana. Mke wangu, kumbe pa. Sasa mimi natoka. Kuna kazi jana niliacha sijaimalizia, niende nikaimalizie.
Sawa mme wangu, uwe na kazi njema, ila usichelewe kurudi.
Sawa mke wangu, Ubaki salama. Lakini sasa nahisi nitakuwa mpweke sana leo kule nitakapokuwa kazini, maana nitamaliza muda sijafika hapa nyumbani. Lakini zaidi kuwahi mapema ili nikuone mchina wangu.
Sawa mme wangu, usijali, mi utanikuta tu. Uwe na kazi njema eh?
Bye.
Pasta, karibu sana nyumbani. Yaani karibu sana hapa nyumbani. Yaani kwa furaha nilionayo Pasta. Hey, huwezi amini, ndani ya moyo wangu nasikia chembe chembe za furaha zimejaa. I say Pasta, siamini furaha nilionayo. Karibu sana, jisikie nyumbani. Na tena usisite kuja kila wakati wewe unakuja. Karibu sana.
Oh, asante sana Agnes. Lakini nyumba yenye amani hata kwa mwonekano inaonekana. Siwezi nikauliza maswali mengi, tayari nimeshajionea kinachoendelea ndani ya nyumba hii.
Ni kweli Pasta, nyumba yangu sasa hivi ina amani, ina amani ya kutosha. Huwezi amini mme wangu, yaani mme wangu amebadilika, sio yule pasta aliyekuwa nakulilia kila siku, nalia pasta, nalia. Sasa hivi tunakula tunakunywa, yaani kila kitu safi, yaani Mwenyezi Mungu ashukuriwe. Nakwambia hivi, mume wangu sio yule pasta unayemfahamu wewe. Amani imetawala kabisa kwa kweli. Ndio maana nasema kwamba Mungu ndo kila kitu kweli. Imani shimwe kweli, shimwe chane. Ah! Hey, pasta nakukubali pasta. Hey, sina cha kusema, hebu ngoja tumwachie Mungu. Asante sana pasta.
Oh, haleluya, haleluya! Bwana ametenda miujiza. Nilikwambia tatizo nililiona. Mimi pasta nimekesha mlimani hizo siku 14 kwa ajili ya kuiombea hii ndoa. Cheki mpaka nimepungua, nimekonda, lakini ninamshukuru Bwana kwa sababu ameyajibu maombi niliyokesha kuyaomba. Asante sana. Natumai sasa ulishaiandaa ile sadaka iliyonona kwa ajili ya Bwana, kwa sababu majibu ya maombi yako tayari umeshayashuhudia kwa macho yako.
Hey. Pasta, usijali, sadaka nilishaiandaa muda mrefu kwa ajili ya Bwana. Nipe dakika 2 nikuletee.
Oh, haleluya! Asante mama, utakuwa umefanya vizuri kwa sababu umetoa nadhiri uliyoiweka mbele za Bwana.
Pasta, sadaka yangu nimeileta na imani itafaa mbele za Bwana.
Oh, asante sana. Agnesi, nikutoe hofu tu kwamba Bwana ataendelea kumimina baraka ndani ya nyumba yako.
Amina.
Miujiza utaendelea kuiona kupitia hiki ulichokitoa, basi kila kitu kitakuwa sawa mbele za Bwana.
Amina. Asante.
Basi kwa vile umeshakwisha kufanya hili jambo, mimi naomba nikuache kwa sababu leo ni siku ya ibada ya katikati ya wiki, hivyo muda ndo wenyewe unakaribia.
Sawa Pasta, Mwenyezi Mungu akubariki na pia akutangulie.
Amina.
Nawe ubaki salama ndani ya nyumba yako.
Amina.
Hata huyo mwanaume pindi atakapofika hapa, mweleze juu ya ujio wako.
Asante, tamueleza pasta.
Amina.
Haya, karibu.
Pole, usiku unasimulia siri kilikoficha mchana, roho inalia.
Kwa hiyo ndo hivyo Bwana Festo, unajua katika maisha ya kiroho kuna vitu vinafanyika usiku na hauwezi ukaelewa kama haupo rohoni. Kama unavyokumbuka hapo awali, uliweka nadhiri ya wewe ya kutokushiriki chakula cha Bwana na mke wako, lakini hapo kuna kitu kilifanyika usiku wa manane kupitia Roho Mtakatifu. Huwezi kunielewa kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo kuwa na amani. Hicho kiumbe ambacho kimo tumboni mwa mke wako ni cha kwako na kimewekwa humo ndani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mume wangu, anachokiongea pasta ni kweli.
Mke wangu, nawezeje kuamini hili ikiwa mimi na wewe tuna muda mrefu hatujafanya chochote?
Bwana Festo, unatakiwa kuamini hilo kwa sababu mke wako ana imani kubwa. Imani hiyo ameiweka kwa Bwana na Bwana amembariki, amemtakasa kupitia Roho wake Mtakatifu. Aliwatembelea usiku wa manane. Ni kwa sababu wewe hauna imani hiyo. Lakini nikuombe kitu kimoja, hebu shikamana na mkeo katika imani moja. Hapo ndipo utakapoelewa ni nini kazi ya Roho Mtakatifu katika ndoa za watu.
Ni kweli sina imani hiyo.
Mume wangu, ni wakati sahihi sasa wa kumjua Bwana. Si unaona ameanza kutenda muujiza katika ndoa yetu.
Ni kweli nimekuwa na kilio cha muda mrefu kupata mtoto, lakini sasa naona Bwana ametenda. Hivyo kwa kipindi hichi itanibidi niungane bega kwa bega na mke wangu katika imani, ili Bwana aendelee kuleta baraka katika ndoa yetu.
Oh, haleluya! Bwana amedhihirisha utukufu wake ndani ya nyumba hii. Mr. and Mrs. Festo, huu ni mwanzo tu. Baraka za Bwana zitaendelea kumiminika siku hadi siku. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, ni kuishikilia imani, kumwamini yeye kwa kila jambo. Kama ni watoto, mtapata wengi wengi zaidi wa kuijaza dunia. Muwe na amani kabisa. Siku zote Bwana hawahi wala hachelewi. Ndo maana tunaambiwa kuwa wakati wa Bwana ni sahihi. Na Pastor Soti sijawahi kufanya maombi yakashindwa kujibiwa. Huu ni mwanzo tu, baraka zitazidi kumiminika.
Anavaa joho, anaitwa baba, maneno matamu, mioyo inalala. Anagusa machozi kwa kicheko, anajaza vikapu, anapima.
Oh. Boy.
Ah, vipi Soti?
Poa.
Karibu sana.
Asante.
Naona umetulia. Nimepoa hapa, si tena.
Basi poa.
Au kuweka kiti hapa.
Haya haya.
Anasema Bwana asema, kumbe ni yeye.
Karibu bwana Soti.
Asante.
Umenifanyia surprise kweli kweli yani. Sikutarajia ujio wako hapa.
Ni kweli. Vipi dada, anaendeleaje?
Dada anaendelea vyema.
Sawa, vizuri. Sasa Kiboli, mimi kilichonileta kwako hapa ni juu ya taarifa ya yule mama. Yule mama amekuwa ni mtu kabisa ambaye sio mwaminifu. Yaani vitu ambavyo tulikuwa tumeelewana kwamba baada ya hapo atatekeleza, lakini huwezi amini mpaka sasa hajaandaa hata shilingi 10.
So tunasemaje? Yaani kweli hajatoa pesa yoyote ile? Yaani harakati zetu, mipango yetu yote ambayo tumeisuka, tumepambana huku na kule kuweka mambo sawa, alafu leo tu kizembezembe unakuja uniambia eti hajatoa pesa yoyote kweli? Huyo mama na utani, ana masiara kabisa na sisi.
Kiboli, ina maana hata mimi hauniamini eh? Unatakiwa kuniamini kwa sababu target za yule mama ilikuwa ni kuuza nyumba, lakini kwa mujibu wa maelezo yake anadai kwamba wateja wamekosekana, na kama unavyomuona pale hana biashara yoyote, hana akiba yoyote ndani. Unaona? Kwa hiyo amenitoa wasiwasi kwamba niwe na subira, endapo mambo yake yakikaa sawa, akipata mteja, hiyo sadaka atanipatia. Lakini kiukweli hata mimi mwenyewe amenivuruga sana yani, kwa sababu hiyo pesa nilikuwa na malengo nayo, nilikuwa na vitu vyangu kibao. Sasa ndio hivyo, kanifelisha.
Sasa huyu mbona anatufelisha? Anaharibu mambo. Mimi nilikuwa nishaweka malengo yangu. Dada yangu mgonjwa hivi, unajua mimi yale nilikuwa natarajia hivi karibuni hii dada yangu nimpeleke nikamtibishe. Sasa mimi nafanyaje? Nafanyaje? So, niambie unafanyaje hapa?
Hapo hatuna namna, inabidi tu tumsikilize kama anavyosema, tuwe na subira, umeona. Lakini pia kama kuna mchongo mwingine wa chapchap tunaweza tukaupiga tukapata pesa ya haraka haraka, unaweza ukauleta, kwa sababu wewe ndio master mpango wangu, unaona. Kiukweli hata mimi mwenyewe imenichanganya sana, kwa sababu kazi yake tumeifanya vyema, mume ametulia, huwezi amini sasa hivi anaenda hadi kanisani eh? Lakini sasa leta mchongo mwingine labda tu, kwa vile nguvu bado tunazo, tunaweza tukapiga tu kazi nyingine.
Sasa wazo gani tena? Yaani mimi hapa akili ishachanganyikiwa kabisa, nishanivuruga yani. Sasa naiona sita, sita naiona tisa sasa. Yaani ni mvurugano mvurugano kabisa yani.
Basi sawa, mimi nilifika kwako tu kukujulisha hizi taarifa ili ukae unajua kabisa kinachoendelea. Usidhani kwamba huko nimeenda nimepewa maokoto huko najilamba, kumbe hapana, ni shida tu. Kwa hiyo ukipata plani nyingine utanijulisha. Mimi ngoja nikuache.
Basi poa. Oh, haumuoni dadangu ndani?
Nitamuona siku nyingine, maana mwenyewe hapa nimeshavurugwa sielewi yani.
Pole. Usiku unasimulia siri.
Karibu.
Asante. Yeah. Samahani.
Bila samahani.
Ni ujio wangu hapa, kulikuwa kuna jambo nilitaka unisaidie.
Jambo gani hilo?
Nilikuwa na shida na nyumba ya kupanga, lakini katika kufuatilia fuatilia huko huku na kule, kuna jamaa wangu akawa amenielekeza kwamba una rafiki yako ana nyumba pia ya kupangisha.
Rafiki yangu yupi huyo? Maana mimi na marafiki wengi.
Namsemea Agnesi, mkewe Uwezo.
Oh, kumbe huyo. Mbona nyumba yake alishaiuza kitambo sana.
Alishaiuza? Na alimuuzia nani?
Kiukweli simfahamu aliyemuuzia, lakini taarifa nilizozipata ni Agnes mwenyewe aliniambia kuwa ameshaiuza.
Basi sawa, ngoja niende nikajaribu kutafuta mahali kwingine, pengine naweza nikafanikisha, japo nilikuwa nimepapenda sana pale, maana kuna mandhari mazuri sana.
Haina shida, wewe endelea kutafuta tu huko sehemu nyingine, ila na mimi kama nikimpata aliyepanunua taulizia kama anaweza kupangisha, kisha nitakujulisha.
Basi sawa. Uwe na wakati mwema.
Sawa, karibu tena.
Asante sana.
Karibu.
Okay.
Tutawasiliana eh?
Hamna shida.
Haya.